Katika filamu yetu ya leo tunakwenda kuzungumza mambo ya kina kuhusu ulimwengu wa roho, kule ambapo wengi hatufahamu, na kama hujui basi kaa vizuri na unisikilize. Mwanadamu anapozaliwa tu duniani anazaliwa na vita kubwa. Hiyo vita huwa haionekani kwa macho ya damu na nyama. Efeso 6 anasema, maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka. Mwanadamu anapozaliwa, falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho zinazozuia kuendelea kwake. Ataruhusiwa kuishi duniani, lakini hatafanikiwa kwenda na zile baraka alizokusudiwa kuja nazo. Efeso 1:3 nasema, shukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki baraka zote katika ulimwengu wa roho. Ziko baraka katika ulimwengu wa roho ambazo mwanadamu anapotarajiwa kuja duniani anaambatana nazo. Kitabu cha Isaya anasema malango yako yatakuwa wazi daima. Maana kuna malango ambayo lazima yaruhusiwe kutoa baraka katika ulimwengu wa roho ili uweze kumiliki katika ulimwengu wa mwili. Kwa kati ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho kuna mpaka wa siri usiofahamu. Na hii inatolewa katika elimu za kiroho. Ukitaka kupata elimu kama hizi, tembelea makanisa ya kiroho utajua zaidi. Huko kuna siri kubwa. Naam. Bwana, leo tunataka tuangalie kisa kimoja kizito sana, na katika movie utajifunza vitu vikubwa. Huyo anamuita DJ Murphy au Pastor Samson Moses Mariki. Niko na wewe, twende smart. The Willows Films chini ya udhamini mnono kabisa. Inaanza katika siku kuu na sherehe kubwa ya kuzaliwa kwa mtoto wa kiume katika nyumba ya bwana mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu. Kwa desturi za kwao huko Nigeria, basi mtoto anapozaliwa watu huimba na kusherekea, na anaitwa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kumtamkia maneno kama hawa watu ni watu wa jamii ya Kikristo. Maneno yale yatakwenda kuishi naye. Watu wanaamini kila kitu kilifanyika kwa neno, na ndivyo ilivyo. Hata ulimwengu ulifanyika kwa neno. Anyway,
James.
anasema ataitwa James.
Called James.
Jina lake ataitwa James. Jina lipotajwa tu ulimwengu wa roho ulitikisika. Wakati father anaendelea kuomba, pastor huyu akimtamkia maneno ya kinabii ambaye ataenda naye huyu mtoto katika maisha yake, kuzimu ilisikia habari hizi. Alishuka mwanamke wa kuzimu, ni malkia wa kuzimu katika anga la maeneo hayo. Naam, huyu ni mkuu wa giza katika anga la eneo hili, wanamuita Mekuku Sheshe. Akashuka katika ile nyumba wakati pastor anaendelea kuomba, akitoa unabii dhidi ya mtoto huyu.
Out of your belly, blessing lives.
Anasema ataishi maisha ya baraka na kubarikiwa.
Deliverance to the nations of the world in the
Sauti yake itarejesha watu wa Mungu katika taifa la Mungu.
will be broken by the sound.
Kwa sauti yake atakata chini na kuharibu kila minyororo ya kuzimu.
You are blessed.
Wewe umebarikiwa.
Take out of your loins.
Walimaliza na kusema amen. Lakini kumbe wachawi wako nje, maagent wa kuzimu.
Mighty name.
Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Hawa ndio wakuu wa giza hili. Jeshi la pepo wabaya ni yale maroho yanayokukwamisha kutokuendelea. Sasa hawa ndio wanayaamuru yatokee. Swali ni kwamba imekuwaje James akazaliwa?
Is that
Wanasema Mekushu Sheshe, kuna mtu tulimpa jukumu hili.
birth?
Kwa nini mtoto azaliwe? Tulisema asizaliwe. Anasema kuna nesi moja inaitwa Nesi Eki, ndio tulimpa jukumu la kuhakikisha kwamba mtoto huyu hazaliwi, maana walijua kuzimu kwamba mtoto huyu akizaliwa atavuruga mipango yao kabisa. Umeona? Kwa kila hatima ya maisha ya mtu inajulikana kuzimu kwamba umezaliwa kwa kazi maalum, na kazi ya kuzimu ni kuzuia usifanikiwe. Twende sambamba utaelewa. Huyu wanamuita Nesi Eki. Basi Sister Eki alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kuchapa usingizi, agent wa kuzimu ngazi ya hospitali pale wanakozaliwa watoto. Kuzimu na imeweka agent wake, na ndo huyu Sister Eki ni nesi. Okay. Sasa anajiandaa ili aweze kulamba usingizi, asijue kwamba ameharibu ofisi kuu. Mekuku Sheshe alimtokea.
What's happening?
Anajiuliza nini kimetokea?
Lakini ghafla katikati ya giza
High Priestess,
akambe High Priest anambia Eki,
We were given an important assignment.
tulikupa jukumu moja muhimu sana,
The most important assignment.
tena jukumu muhimu mno kwa ajili ya usalama wa ufalme wetu.
Eki, didn't
Eki, nakuuliza kwa nini haukumua mtoto?
voice will be a terror to our.
Na ulijua kabisa kwamba huyu atakuja kuwa mharibifu katika ufalme wetu. Anasema Mokukusheshe, nilijitahidi kwa jitihada zote, lakini tulishindwa kwa kumuua mtoto akiwa tumboni kwa mama yake.
my pulling out life from
Tulipanga kila kitu na utaratibu ulikuwa ni hatua za mwisho. Tulishamwandaa daktari ambaye huyu atamuua mtoto. Basi anahadisia siku ya tukio mtoto kuzaliwa, Dr. Maduka ndiye alikuwa ameshaingizwa nguvu za giza kwamba atakapokwenda kumzalisha yule mama basi afe. Lakini anasema ghafla wakati Dr. Maduka anataka kutoka nyumbani kwake, kulitokea mvua kubwa na upepo mkali, kitu ambacho kilimfanya akashindwa kufika hospitalini.
no way.
Hakukuwa na namna nyingine, na sisi tulikuwa tumeshekeza nguvu kubwa kwamba Dr. Maduka ndiye atakayesababisha kifo cha mtoto James. Dr. Maduka alipofeli, akampia dokta mmoja hatari ambaye huyu ndo aliharibu mpango wetu wote. Basi Dr. Maduka anapiga simu siku kuzaliwa kwa James, vita kati ya ulimwengu wa roho, kati ya nguvu za giza na nguvu za nuruni, na sisi ndo watu wa nuruni. Daktari mmoja aliyeokoka ambaye Mungu alimuweka kwenye hospitali makusudi kwa kazi kama hizi, anapokea simu, anasema asante mheshimiwa, nitatekeleza majukumu. Dr. Maduka anasema nimeshindwa kabisa kuja na mvua inanyesha, naomba unisaidie hilo jukumu. Daktari huyu ambaye ameokoka akasema ina shida mtumishi, nitafanya hivyo. Wakati shetani akiwa anaweka maajenti katika hospitali, Mungu naye pia huweka watu wake katika hospitali, vile vile kwenye biashara, kwenye mabenki, katika sekta zote. Kuna ufalme usioonekana, ufalme katika ulimwengu wa roho ambao wanamiliki giza na nuruni pia, kulingana na nguvu. Wenye nguvu ndio wanaomiliki. Jitihada za mama kumsukuma mtoto zilifeli. Hatua ya mwisho, Nesi Eki anasema tumalize na sindano ya mwisho hii ili tumue mtoto pamoja na mama. Wakiwa wameshaandaa ile sindano, anasema ilikuwa kwenye pointi ya kumalizia na sindano tumeshaandaa.
Just at the point of
Maagenti wanacheka, manesi, maagenti wote wanataka kuingiza sumu na kummaliza mama huyu. Kwa kazi yao kubwa imefanikiwa. Unadhani watoto wangapi hatima zao zinapotezwa kwenye hospitali? Hii picha inakupa somo upate kujifunza kitu.
Hold on.
Lakini ule dokta hatari akasema wacha, mpaswi kufanya hivyo. Anasema dokta huyu,
Why did you not inform?
kwa nini hamkumpa taarifa Queen wa kwanza kuhusu tukio la huyu daktari? Anasema kabla tujatoa taarifa, ule dokta alianza kuongea lugha tusiyoijua.
Arakatomus get
Dokta alianza kunena kwa lugha rika pakashakataramuraba.
and you'll be fine.
Hey, hapo ndipo mambo yalipoharibika.
Leave the
Ananena kwa lugha huku anamsaidia mama kujifungua mtoto. Hapo kuzimu ilikoma. Agent wa nuruni ameingia katikati ya giza. Popote alipo mtumishi wa Mungu kwenye kazi yoyote, atakaposema neno, ile kazi lazima ipate nuru. Kama tu huyo mtumishi anajijua.
What do I say?
Hakuna msamaha kwenye kosa kubwa kama hili.
Your life.
Hakuna msamaha kwenye kosa kama hili. Dr. Nesi Eki aliuawa kwa kusababisha kuzaliwa kwa James. Hii ni hatari. Hebu chukua pointi za msingi. Unadhani watoto wangapi wanakufa kwenye mahospitali makubwa? Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mahospitalini tunahitaji watenda kazi.
High Priestess,
Wakasema High Priest, sasa tunafanya nini?
give me.
Tupe oda tumue mtoto, bado tunaweza kumuua tu.
No, no.
Queen anasema hapana,
We can't kill him anymore.
hatuwezi kumuua tena.
It will alter.
Kama tutamuua tutabadilisha direction nzima ya ulimwengu, hata viumbe vinavyoishi.
But if he lives,
Sasa kama hatutamuua na ataishi, huoni kwamba atakuja kuwa hatari katika ufalme wetu?
come Kukusheshe, shall we do?
Mekukusheshe, tunafanya nini sasa?
God.
Maswali haya.
Anasema Mungu wa geti la kuzimu
Two important cycles.
alitufunza kwamba kuna mizunguko miwili katika maisha ya mwanadamu ambayo ni malango. Lango la kwanza hili tumelimisi la mtoto kuzaliwa, na lango la pili ni pindi anapochanua, yani kipindi cha ujana, na kila mtu huchanua kipindi cha miaka 30.
Cycle is the new phase, like
Hapo ndipo mahali ambapo mwanadamu mtoto yote hutafuta direction mpya ya maisha, kutoka kwenye mikono ya wazazi kwenda katika mikono yake binafsi.
season for
Hapo tuna uwezo wa kumwingilia kwa sababu ni lango.
the cycle.
Kwa katika maisha ya mzunguko wa mwanadamu kuna malango mawili tu. Shetani akikosa siku kuzaliwa atakupata katika enzi ya ujana. Lakini maandalizi yanaanza mwanzo. Nasema kwa sasa tuna kazi moja tu ambaye tunatakiwa kuifanya, kutafuta namna atuhumiwe kwa tamaa, kwa wivu na kiburi na uchoyo.
Send greed and lust. Let them
Tutatuma mapepo ya kiburi, uchoyo na kila hali yatakaomtengeneza moyo wake ili tuweze kumtuhumu mbele za Mungu wake.
his greed. Wait.
Tukisha mtuhumu tukafanikiwa kutengeneza hati ya mashtaka, tunamhukumu na hataweza kufika mahali. Kwa tutakuwa tumefanikiwa katika lango la mbele, tunamtangulia katika future yake miaka 30, lakini maandalizi yanaanza leo. Kwa kuna vitabia vidogo vidogo mtoto anakuwa navyo, kumbe yale ni maandalizi ya lango la miaka 30 ili maadui wapate kulitumia. So hapa unajifunza kitu kingine kikubwa sana, kwamba kuna haja ya mzazi kuwa makini katika kupandikiza kilicho sahihi ili kumfanya mtoto wako awe lango jema katika kipindi anapotoka katika mikono yako, la sivyo utadaiwa. Hii hapo wanaita Prophet Suddenly. Huyu ni nabii wa ghafla. Naitwa DJ Murphy, lakini kabla hujaendelea,
Ois Ojekere. I
bwana, filamu hii imeletwa na Oi Ojeke. Huyu jamaa ni mtumishi wa Mungu pande za kule Nigeria, chini ya huduma maalum wanaita The Windows, lakini wana studio kubwa ya kutengeneza filamu kwa ajili ya kuhubiri Injili.
for
Anajaribu kujielezea kwamba haya ni maono makubwa alikaona kwa muda mrefu, na pia kwa sasa wana mpango kujenga eneo moja kubwa sana litakalobeba takriban watu 2000,
a two game drama
na ndani kuna vijana wengi wanaofanya shughuli za kutengeneza filamu, drama na vitu vingine kama hivyo, na vijana wanafundishwa kuwa makreta wazuri.
creators
Ni ndoto kubwa katika kujenga ufalme wa Mungu huko Nigeria.
into
Sasa wameshaanza ujenzi, wanahitaji support ya fedha Nigeria. Hiyo namba zile pale, ukiguswa unaweza kuwatafuta kwa kulipa hizo fedha ili kutoa kama sadaka.
contact.
Hawa ndio wametupa udhamini mnono wa Prophet Suddenly, moja katika picha smart na edition kama umekwisha kuiona. Sasa wanatupa nafasi ya kuendelea mbele. Naam. Baada ya ujumbe mfupi huo, nadhani utakuwa umeelewa kwamba ufalme wa Mungu unajengwa na mambo mengi, ni pamoja na movies hizi. Nami naomba tuendelee sasa. Baada ya mambo yote kwisha, wakafanya walichofanya na walifanikiwa, kuzimu ilifanikiwa.
Praise.
Baada ya miaka 30 toka kuzaliwa kwa James. Leo kwenye kanisa moja, mchungaji mmoja anatangaza, anasema ni dakika chache zimebaki kabla ya kumkaribisha mtumishi James kwa ajili ya kutuhudumia. Jamaa alikuja kuwa maarufu sana katika swala la uimbaji, lakini ndani yake alipandikizwa roho ya choyo, wivu pamoja na tamaa. Ana kibali, lakini katika kibali chake ana wivu, ana tamaa na kila hali. Sasa anaalikwa akaimbe, anasema mimi siwezi kwenda kuimba bila mchungaji wenu kunilipa pesa yangu.
Church will pay your balance.
Lakini tulishaongea na meneja wako mbona? Ambaye ni kweli bwana, ulishaongea na mimi mheshimiwa kwamba baada ya program kuisha watakulipa hela na program imeshaanza.
Please.
Sasa anakuita ambao kichani.
You are supposed to know
Ulipaswa kujua taratibu zetu na utaratibu mzima meneja, kwamba sitakiwi kutoka hapo hotelini mpaka nipewe hela yangu.
again.
Halafu unakuja kuwasupport maadui.
What are you saying?
Unasema nini nyie?
They paid half. That
Nipeni pesa niingie madhabahuni. Bila pesa mimi sipandi madhabahuni. Siwezi kwenda kuhudumu bure.
paid. I can't go minister.
Nawezaje kutumika bure mimi?
Sir, we will settle everything.
Lakini mkutu isha seti kila kitu. Wewe ingia tu madhabahuni, ukitoka hela yako ipo.
Very funny.
Mnachekesha sana nyie.
Please.
Jamani ongea. Ndio naongea naye. Sasa wakati huu pastor anapiga simu, kanisa lenyewe maskini ndio linajitafuta.
Sir, I would like to speak with you.
Wanategemea sadaka ndo amlipe mtumishi. Jamaa amekaza.
Not speak.
Ongea basi na siongee na mchungaji wenu, mwambieni mchungaji wenu nilichowaambia. Niongee na mchungaji wenu nini? Mwambieni nilichowaambia. Nyie vipi nyie?
James, please now, can we?
Lakini mheshimiwa poke.
Do you?
We vipi wewe?
What did they do you?
Wewe shida yako nini? Umekunywa nini leo? Tupewe pesa ndio tuingie madhabahuni. Jamani, yeye mna shida gani? Mchungaji anaita mara ya ngapi?
About to
Mwambieni mtumishi aje huku, watu wanamsubiria.
We are still trying to convince
Jamani, kweli tumethubutu sana, lakini jamaa amegoma.
speak with anyone.
plead with him.
Fanya haraka bwana, huku mambo yanasharibika jamani.
We will pay him. Plead with him. He needs to be here now.
Sir, watu wanasubiria. My God.
Beg.
Nishasema sipandi. Sasa jamaa ikabidi huyu ni meneja wake anaitwa Solo. Kidogo ni mtu wa Mungu. Wanachanganyikiwa. Mtumishi amegoma kuimba.
Hello?
Tamaa. Shetani anamseti mtu mapema.
Sir. Oh. Yes.
Sasa kuna simu inaingia kwa Solo. Ndio. Ase.
Yes, sir.
Ongea na niko naye hapa.
Pastor,
Pastor. Nishasema siongee na mchungaji yoyote mimi bwana. Wewe vipi wewe? Akamba ni Pastor Filipo Olubaka. Filipo? Kuna pastor mmoja tajiri sana. Ni yeye mkuu huyo hapa, ongea naye, ongea naye.
okay, sir.
Pastor Philip Olu.
Jamani, Pastor Filipo Lukaba.
Ah, Minister.
Anambia Mr. James, za asubuhi ndugu yangu, anambia namshukuru Mungu jamani.
How are you doing, man?
Unaendeleaje mtumishi wa Mungu? Anambia Mungu ni mwema.
It's your birthday today.
Mke wangu amenikumbusha kwamba leo ni birthday yako.
Sir, may God continually shower you with his anointing
Naendelea kumwomba Mungu amimine mvua za baraka juu yako.
on your life and may that
Maisha yako yawe ya amani na furaha tele.
And thank
Asante sana mtumishi wa Mungu.
all right, just send me your account.
Nataka unitumie namba yako account, nikutumia angalau token kidogo ili birthday yako ipate kuwa njema. Eki mkuu, lakini usisahau ya kwamba niko mjini kwenu.
I actually came for
Yes, tulikuja kwenye kamkutano fulani hivi hapa ndo tumeshamaliza.
Notable.
So kama vipi naweza nikaje kukutembelea tukaonana live. Wanaambia itakuwa vizuri sana ukawa mgeni wetu kwenye kanisa letu leo usiku, maana usiku wa leo pia tuna program moja nzuri sana. Bwana sema usiogope mheshimiwa, nitakuwepo. Lazima nije. Niko free kabisa, sijakamatwa na chochote.
Oh, so you are saying you can make arrangement to have it with us?
Pastor.
Pastor bwana, hatuna haja ya kupanga mipango. Mimi na wewe hujajua tu jinsi gani nilivyokuwa na hamu kuja kutumika kwenye kanisa lako. Oh, yani nakuja leo hii tena sasa hivi yani.
The body.
Asante sana. Unajua tunaubariki mwili wa Kristo bwana, eh?
I mean, reach out to you to discuss.
Basi haina shida, nadhani ukija tutadiscuss vitu vingine vingine vingi zaidi. Anambia asante mtumishi wa Mungu Pastor Filipo Lukoba, nakuja.
See, okay.
Okay, basi nadhani nitakuona mapema. Asante. Jamaa amejaa tamaa. Kahairisha programu ya kwanza kisa kapata simu ya Pastor Tajiri.
Eh.
Tunaenda eh? Ngoja ni so huko.
But
Vipi kuhusu watu? Warudishie hela zao bwana. Ile hela walioingiza kwenye akaunti warudishie. Mimi siwezi kutumika kwenye kanisa la kimaskini namna hii.
no, now.
Lakini bwana, so vema James bwana, so vema rafiki yangu najua.
Mr.
We vipi wewe? Wape hela zao. Watu wako serious na mambo yao.
Just find
Wewe fanya mawasiliano na bwana James, tutakwenda kuhudumu kwa James usiku. Ashum jamaa na amelipiwa fedha, nauli, kila kitu amemlipia na hoteli. Anasema irudishwe pesa. Ja tamaa. Sio yeye, ila huduma aliyobeba ilianza kuwindwa toka akiwa mtoto, na shetani alianza kupandikiza kitu kimoja kimoja. Kwa makini shule gani unasoma, kwa makini marafiki gani unakuwa nao. Huko huko ndo shetani hupitisha vitu vya kukutengeneza kuwa anavyotaka uwe, na huko huko ndiko Mungu pia hupitisha vitu vya kukutaka kuwa anavyotaka uwe. Jioni ilipofika ilikuwa ni furaha kubwa sana. Mheshimiwa James anakaribishwa kwenye madhabahu kubwa maarufu. Kadharau mchungaji maskini, kaja kwa mchungaji tajiri. Kweli program ilikwenda vizuri, na asubuhi yake walikuwa wanakagua mtandao wa kijamii Facebook, Twitter, wanajaribu kucheki kule YouTube, wanakuta kuna viewers wengi sana.
700.
Yeah?
1.
I say Facebook jamani, 20 million. Anyway, mwisho Filipo na jamani, hongereni sana vijana. Pastor Filipo, Pastor Filipo, ilikuwa ni shangwe, lakini bila kujua kuna mtumishi kule analaani kuwa na waimbaji wa ajabu kama hawa.
On and on and on. The power, the grace, the
Hakika ibada ilikuwa njema, yenye nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu.
power.
Tulifurahi sana.
Pastor Philip.
Ambaye Pastor Filipo, hata sisi, hata kwangu mimi ilikuwa ni furaha kubwa.
Tight schedule. I almost turned it down. So the Holy Ghost began to speak to me, impressed.
Glory to God.
Ile kuongea na mimi na vitu kama hivi. Basi nashukuru Mungu kwa kweli tumeenjoy ama tumefurahia sana.
And we're really blessed. And thank God we did.
Glory to God.
Yes, thank you so
Yes, and thank you very much. Hope you saw our little gift.
Okay, Sasa anataka mpatie zawadi. Ni heshima yangu kubwa sana sasa. Asante sana bwana.
Can do what you are a blessing to.
Asante sana ise. Hakika umetubariki sana na mimi pia nimebarikiwa mno.
You so much.
Mwisho wa siku mke wa Pastor Philip anasema sasa bwana, tunataka tukupe zawadi ndogo kwa ajili ya birthday yako.
Opportunity.
Na hii tukaona tu hii nafasi yetu ya pekee kusherehekea pamoja nayo mwaka wa 31. Hongera sana. Kumbe lango la kuzimu linakamatika hapa. Kuna wakati wa kujifunza na kuna wakati wa kutenda ulichojifunza. Wakati wa kujifunza ni lango, na wakati wa kutenda ulichojifunza pia ni lango. Kwa adui ukawa kwenye lango la kujifunza ili kuharibu lango la kutekeleza. Wanaimba happy birthday Bwana James, lakini Moku Kusheshe anafurahi kwamba ua lake limechanua. Kwa miaka 30 wamefanikiwa kupandikiza kiburi, tamaa, uchoyo, wivu na matabia yanayofanana na hivyo vitu.
This season.
Ukisikia tamaa manake ni complete, tamaa inakuwa ni kamfuko mbeba kila kitu, tamaa ya kila kitu.
Walk.
I just
Sasa hii ni ofisi yake. Huyu mwamba wanamuita James na huyu wanamuita Solo, ni meneja, na kuna binti moja ni mwimbaji kwenye ni backup kwenye timu yake. Sasa anashangaa kumuona James anatoka na mwanamke ofisini. Binti akapata wivu, akamuuliza Bwana MJ, huyu ni nani tena huyu?
Can you please
Akamba, tafadhali hebu fuata biashara zako, wewe vipi wewe? Mind your business. Una kichani?
Who is this?
Nataka kujua binti ni nani.
more time?
Asante. Okay, tangulia hapo nje usiogope. Nitakuta pale.
Okay.
Akamtoa kwanza yule dada.
See,
Ikabidi akamba, sikiliza wewe mpumbavu.
it's your place.
Fata maisha yako. Wewe si kitu chochote kwangu isipokuwa ni backup wangu tu katika uimbaji.
That doesn't mean you
Wewe unifuatilie fuatilie maisha yangu.
can question my guess.
Mpaka unafika mahali unauliza maswali wageni wangu.
I know what to do.
Biblia anasema najua cha kufanya.
Rest.
Nakwambia hivi, najua cha kufanya. Najua pa kukamatia. Yaani baada ya kunitumia ndio sasa okay, najua cha kufanya, ngoja. Hey, nawe niache, niache. Hey. Kumbe jamaa ana katabia fulani kalichoambatana tamaa yake. Hata wale anaofanya nao huduma tayari kashaharibu mazingira.
I know. I know work. I know what I go do.
Anasema anajua jinsi ya kumkomesha. Anyway, hili ndilo kanisa ambalo jamaa anaabudu. Alilelewa chini ya mchungaji mzuri, na huyu ndiye alimtuma kwenda kufanya huduma kule kwenye ule mji.
Properly. That
Anamwambia, ndugu yangu, umemfanyia nini ule mchungaji?
meeting. And you did not just walk away. You left them to go to another church to meet.
Yaani unaamua kuacha huduma na kwenda kufanya huduma kwenye kanisa lingine. Pastor,
Agreed on a fee.
tulishakubaliana mapema kiasi cha fedha ambacho nitakiwa kuniingizia kwenye akaunti. Na hakufanya hivyo. Hakufanya hivyo.
Hold on, James.
Akama lazima ukumbuke kitu kimoja James, hatufanye kazi ya Mungu ili tupate pesa.
But it seemed to me that you're now more focused on
Yaani sisi hatufocus, wewe umegeuka siku hizi una focus kuhusu habari ya hela, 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 hela.
attitude,
Hapana, hatukuitwa kwenye ufalme huu kutafuta fedha.
on your charges than changes that must happen in the lives of
Fedha ni sehemu tu, lakini ukiendelea kuipenda fedha itakuja kubadilisha mpango mzima wa maisha yako.
others.
Sasa umemkosea mtumishi wa Mungu ule. Sasa ananungunika, analia, analaani kazi ya Mungu. Mwanangu, umekosea.
Begin to change your attitude towards
Ni vizuri kuanzia sasa uanze kubadilika kabla hujafika mbali.
life is not for sale.
Kumbuka, kipawa na karama alizokupa mtu sio kwa ajili ya mauzo.
I'm sorry, sir.
Mwisho akasema, naomba unisamehe baba.
You better be.
Ni vema upigie simu ukamwombe msamaha yule mchungaji, kwa sababu umemkosea sana.
And I totally understand him.
Tena nilijaribu kukaa naye na kuongea naye, kumuongelesha sana, kumtia moyo sana.
Face
Hebu mpigie simu nawe pia ili ukamilishe hiyo haja, ili ajisikie vizuri.
the people in the day. Do you know what that's like? You better go and apologize.
Lazima uende kumwomba msamaha.
Do it today.
Anasema nitafanya, na ufanye leo. Nenda kamwombe msamaha mtumishi wa Mungu. Umemkosea mno.
Well, I saw a video of a pastor laying hands on you and rubbing off.
Lakini pia niliona Pastor Lini akiwa amekuwekea mikono akikuombea.
You don't.
Nataka nikwambie mwanangu, usikubali kila mtu akuwekee mikono.
You think it's every.
So kila madhabahu unazoziona Anatajwa Yesu Yesu humo ukafikiri zote ni madhabahu za Kristo.
By now, I expect that you have some
Sasa nataka ujifunze hili. Usikubali kila mtu akuwekee mikono, mtu usiyemjua. Eti tukisa na kaupako tafadhali sana. Nakusihi.
should
Ikiwa kama mchungaji wake alikuwa anajaribu kumfundisha kanuni na utaratibu.
people
Unajua tumepewa wachungaji mababa hawa.
important.
Baba ni baba tu.
Sensitive,
Utakuwa na walimu wengi lakini baba abadiliki.
humble too.
So anamkumbusha haya ni mambo ya msingi sana, kanuni za kuishi katika kulea huduma ya kuendelea mbele kama mtumishi wa Mungu James.
James.
Mwisho alisema asante mheshimiwa.
Rumors.
Na jichunge sana na uvumi mbovu, tuhuma mbalimbali, wanawake.
That's
Ni vema uchunge gharama ilikupa Mungu isichafuliwe. Jamani, bingwa kujitetea. Vipi kuhusu mchumba wako? Sasa ana mchumba wake ambaye pia alikusudia kufunga naye ndoa na wako katika harakati za uchumba tu bado. Ni binti moja mcheshi sana, yuko smart kweli kweli. Kaja kumtembelea siku hiyo. Jamaa akamwandalia chochote, karanga nini pale.
oh,
Aha, iko busy na kwamba bibi anaangalia waimbaji, yuko YouTube na kwambia yuko live. Sasa jamaa anamsemesha
Vivian babe, what are you up to?
Vivian baby, uko busy tu, naambia jamani kuna mwimbaji ananifurahisha mimi hapa.
Life.
Hallelujah. Hey.
I could
Yana usiku alifanya vizuri na kuambia, yani ana nguvu huyu.
see God.
Nzuri, hebu unaona? Mungu, yani anaitwa Nathaniel Bassey, unamjua huyu?
See gospel music.
Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Enjoying it.
Mimi na enjoy jamani. Jamani.
Now I see the reason why you,
Okay, endelea kumfurahia mfalme wako huko.
because you are watching your king in his kingdom.
Naona unamwangalia mfalme katika ufalme wake.
Is just
Jamani, je, umeshaanza kuona wivu eh?
Because of your hallelujah.
Sasa naona uko busy na haleluya, hata uko busy na maendelea basi na haleluya zako huko.
Enjoy you.
Enjoy. Eti wivu. Kabinti katu Vivian na kenyewe kameokoka. Anajua siku moja ataolewa na mjuba huyu Minister James. Okay. Sasa ghafla jamaa ameacha simu yake pale. Simu ikaita message si ya mpenzi, akafungua. Mchumba huyu anakuta chatting. Alafu mwisho wa siku ya hii ni simu ya bibi Vivian. Vivian. Yani Vivian akatumia ujumbe.
look at
Hey, James, hebu ona kitu nimepokea, kuna mtu amenitumia picha zako hizi jamani, kuna hii nini jamani, mbona ni aibu hii?
that that she's sending to me.
Amenitumia hizi picha zako. Tena screenshot kabisa, ona. Picha za uzalishaji, sijui alikuwa na wanawake, I don't know. Lakini ni picha za ajabu kabisa ambazo haziendani na mtu aliokoka, tena mtumishi wa madhabahuni.
What's all this about?
Niambie nini maana yake hii? Akasema
From.
Tell me.
niambie.
This obviously is one of my band members.
Anasema ni mmoja kati ya watu katika bendi yangu uimbaji, mdada mmoja hivi. Najua tu nataka kunitengenezea kashfa fulani hivi. Hizi ni kashfa.
To fabricate,
Kunitengenezea kesi za utengenezaji, scandalize me.
scandalize me. This
Yani ni scandal tu hizi za scandal, James.
Nobody
Mtumishi wa Mungu scandal.
scandal for someone. Scandal.
Mtu wa kutengeneza skanda ili iweje? Skendo kwa mtumishi wa Mungu zimekaaje kwanza? Yani zikoje?
James,
James, jamani James.
you and
Hakuna skanda hapa, hakuna, ni kila kitu kiko wazi James.
you pray together, study together. I mean, you
Kitu ambacho litakiwa kwa sasa hivi tukae pamoja, tuombe pamoja, tupange mipango pamoja, lakini wewe ndo kwanza una chat na watoto wa kike, unafanya vitu vya ajabu James.
all
Kisa umepata umaarufu James.
popular
Eti umeshakuwa maarufu.
no longer have time for the things of God.
Ufikiri hata kusoma Biblia, ukae na mambo ya kiungu. Yani James siku hizi bibi ndo akapata pa kumporomoshea. Kufeli kwake kote ni kunatokana na kukaa mbali na Mungu.
Get
Tamaa zimemkamata kwa sababu yuko mbali na neno la Mungu, mbali na mazingira sahihi ya kumfanya apate chakula cha kiroho.
with activities.
is that the point?
Sasa hiyo ndio point.
The point, for God's sake.
Hiyo ndio point, unaona umekazia tu hapo.
Me.
Nishakwambia huyu amenitengenezea skendo tu za kujitafutia jina kama nini yani. Anajua mimi ni mtu maarufu. Alafu unaanza kuniambia maneno ajabu ajabu kama mimi ni mtoto mdogo sijielewi. Unafikiri mimi ni mtoto mdogo sijui ninachopaswa kufanya? Sijui kuomba, sijui kufunga, sijui muda wa kwenda kanisani. We vipi wewe?
Tell me what's the
Lakini sasa nieleze ukweli huu unakaaje?
It's okay.
Akama haina shida.
Hold it.
Haina shida. Nishajua Grace mpuzi huyu, Grace huyu. Yaani Grace ngoja. Akachukua simu. Akajua ni ule Grace waligombana ofisini, akamwambia najua cha kukomesha. Grace akaamua amharibie. Hatari. Hatari sana. Akamwendea hewani faster bwana. Wakati huo maskini wa Mungu bibi Vivian anasema Mungu, hey, hii ndio lifestyle ya watumishi wa Mungu siku hizi. Akisimama pale. Hey. Eh bwana. Sasa akamtwangia simu bibi Grace bwana. Huyu ni backup. Ana ni backup katika uimbaji wake.
Grace.
Wamekutana kwenye bendi kwa Grace.
Mr.
Mr. James.
So you think that
Kwa hiyo ulifikiri hatua zako zingeniharibia mahusiano yangu kabisa na mpenzi wangu Vivian?
can destroy
I told you.
Ambaye nilikwambia najua pa kukukomesha. Akaambia umepotea. You are failed. Umefeli.
Let me just put it straight to you.
Ngoja niende straight bila kukona. Sitaki nikuone tena kwenye bendi yangu kuanzia leo. Nimekufukuza.
Out.
Mwenyewe sitaki mimi mabendi ya wazinzi, siji.
Goat. You are a disgrace to the body of Christ.
Ungejua unachokifanya, unaulani mwili wa Kristo.
Sleeping with small
Unalala na vibinti vidogo vidogo kila style wewe.
I'm done satisfied with you.
Yeah, if you like, insult me.
Stupid man. Bibi akamtukana matusi yote hata kama nisipoimba kwani nini bwana? Hai. Basi hii ni lifestyle ya James. Lakini sio yeye, ni kitu alichobeba kinamsukuma pabaya. Sasa leo anazungumza na rafiki yake Solo, anasema sina shida kuelewa. Yaani mabinti wote kwenye bendi, yaani nikisha tembea nao tu mwanangu wanaacha kuimba.
Guy, sack every
Guy. Sasa bendi imeisha, natamani kupata mabinti wengine sasa, maana huduma iendi.
so entitled. And I don't want such misbehavior to repeat itself. Any babe I don't chop must leave the band.
Sasa meneja anamvumiliaga, meneja naye ameokoka, lakini kuna saa anavumilia madudu na uchafu jamaa, anamfichia siri.
This is the third time we are changing female members.
Sasa lakini unajua umekuwa ukibalisha sana wanawake jamaa wangu.
We should
Yaani leader kiongozi unajua ni kuna mambo unafanya.
leader.
Kweli kiongozi upasi kurekebishwa, lakini mimi nimechoka bwana aisee.
One lawyer side chick.
Kila siku unabalisha tu watoto wa kike.
The girl with your day with you, you're the match.
Na ndio hivyo tena wanaharibu kasi, yani balisha bwana.
So
Anajaribu kumshawishi jamaa, anatunza kibarua, kwa hiyo anajifanya anamshawishi huku. Sasa mimi nimetoa mimba nyingi sana, umenishawishi kununua madawa kutoa mimba, watoto wametoa mimba, rafiki yangu mambo yameharibika, yani mikono yangu inadaiwa damu. Hebu badilisha. Tafuta mwanamke mmoja basi.
meetings and it's causing unnecessary stress. Eh?
Nipunguzie stress mwenzako mimi.
Like yes, but more your give you.
Najua unapenda mademu sana, lakini sasa mwanangu,
Are you advising me?
kwa unanishauri mimi sio?
Eh?
Sikushauri bwana mkuu, nakushaurije? Hamna. Tunaongea tu. Ninaongelea damu rafiki yangu, damu. Yaani hujawahi washaga tuondoke mpuzi nini? Ongea mambo mengine, uniletea topic nyingine. Anajaribu kumshauri kama rafiki wa karibu.
Respect lago your
No. I say, narudia tena, kwa makini, nani uko naye? Kuwa na mtu ambaye ana uwezo kukuambia uovu direct bila kupinda. Epuka manafiki, wanafiki au machao kwa lugha ya kisasa. Hawa wanakupeleka motoni kwa wanakuimbia mapambio. Sasa tuache hilo. Kwenye studio moja kubwa ambayo jamaa mara nyingi huwa anafanya mambo yake hapa. Unajua tena unapokuwa msanii mkubwa, wasanii wadogo wanajaribu, yani unapokuwa mtumishi mkubwa, watumishi wadogo wanajaribu kukutazama, kujifunza kitu. Kuna kijana mmoja yuko hapo bwana. Akasikia James amepita. James ni famous, watu wanataka kupiga naye picha, nakwambia. Jamani, jamani, mtumishi James, mtumishi James, jamani una upako kaka. Kuna jamaa mmoja ni mwimbaji mdogo mdogo. Wewe sogea bwana, nataka niongee na James bwana, please.
Thank you.
Upcoming artist.
Upcoming artist.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, no problem. Like when, at what point do you plan to finally?
Tutakupa appointment. Anambia pana, nataka niongee na James, nataka nimuonyeshe bwana mimi ni mwimbaji, nina kipawa cha kuimba nyimbo za Injili. Nataka nimuonyeshe ninaimba mpaka roho wa Bwana anashuka. Nimuimbie kidogo asikie ili aniweke kwenye bendi yake.
Lawrence Oyor.
Anaitwa Lawrence Oyor. Anaitwa Lawrence Oyor. Anambia ndio Lawrence Oyor.
All your songs online.
Yaani nasikilizaga nyimbo zako najifunza vitu vingi sana. Mimi nataka leo unisikie kidogo nione kama unaweza ukanipa nafasi, ukanipa shavu mheshimiwa.
I was inspired. I said,
Yaani nikiimba utaelewa tu kwamba huyu kijana ana kakitu, ana kakitu yani.
my local church and
Oh.
Niko kwenye kanisa dogo dogo nini?
Do you
Okay, umesema unaimba au unaongea? Maana unaongea sana.
speak or you are talking?
Sasa kama unaimba imba, sio unaongea sana, unaongea mno.
What do you want?
yeah, okay.
Unataka nini? Naomba nataka nikuimbie kidogo mheshimiwa, unisikilize. Uone kama kuna mahali unaweza ukaniweka ukanipa favor kidogo mwenzako.
Me
Tukafanya collab mimi na wewe nini na mimi nikajulikana duniani.
and
Watu wakajua na mimi nina kitu cha kimungu, naomba unipige.
Oh, I don't have time. I don't have time.
Sina muda, muda ni mdogo sana.
Do
Sina muda.
okay.
Labda nikupa point. Okay, ngoja nikupe dakika chache.
Okay.
Ngoja niimbe hii. Okay.
Jesus, Jesus, my Lord, I want to make you smile. I want to bless your heart.
Sorry, I'm actually not smiling.
Ngoja samani brother.
Just
Sijafurahia kabisa hiyo wimbo wako.
this song.
Inatosha.
Yeah.
Hujapenda huu wimbo?
I received this by
And by the what genre do you sing?
Yaani nikwambie tu kwa kifupi ni kwamba huu wimbo haupo.
mystery.
Yaani
I chant.
Huh? We chant.
wakamcheka kweli yani.
Take me! Chanta!
Thank you so much.
Just the chant.
Thank you so much.
The chant.
We kaimbe kanisani kule bwana David.
My brother, I need to advise you.
Bro, nikwambie kitu. Nataka nikushauri.
Future in music.
Una future kabisa kuimba. Ya kuimba una.
You
Achana na uimbaji, tafuta kitu kingine. Utapoteza muda kwa kweli. Yaani
prophecy over your life.
sitaki kukutabiria juu ya maisha yako, lakini bro ni vizuri utafute.
We are
Hii nini ambaye ni kiba, nimeandika Yesu. Mimi nampenda sana Yesu, shabiki mkubwa Yesu. Na ndo bendi yangu inaitwa Yesu.
like this, you
Akaambia kwa namna hii iko kama comedian fulani hivi.
just
Yaani mtoto bwana. Mheshimiwa, naomba niimbe nyimbo nyingine moja, inawezekana ya kwanza nimekosea, niimbe nyingine hii moja utaielewa, utajua mimi nimeitwa. Tulia. Hii moja. Moja tu.
see.
Okay, imba sasa, imba tusikie.
It surrounds me like a shield, and it will cover me.
Chali akajitutumua na kuambia wanamuita Lawrence huyo. Twende bwana. Wakamwacha pale maskini jamaa anaimba. Anataka apitie katika nafasi ya James, lakini James ni dharau, kiburi, wivu. Hivyo ndivyo ambavyo adui amemdesign. Bro ameng'oa huyo. Achana naye.
He left.
Ameniacha.
He just left.
Ameondoka. Jamaa alivunjika moyo.
Very embarrassing.
Amekuaibisha mno sasa jamaa wangu. Yaani,
There's absolutely not one person that God does not have a plan for.
Hii inaonyesha kwamba hakuna hata mtu ana plani na maisha yako. Hauna plani yoyote. Lawrence aliumia. Se. Okay.
Teacher, there's no future for me.
Kwa ina maana mimi sina future kuimba. Oh.
Over you.
Se. Tena mtu mkubwa kabisa katika sekta hiyo akikwambia uwezi, ni kama umepigwa jabali zito la kichwa, huwezi kusimama tena. Siku zinakwenda na kuzimu inazidi kujipanga zaidi, wakiendelea kushinikiza tamaa, wivu, hasira na vitu mbalimbali. Na jamaa amefika kwenye pointi ambayo sasa hivi hata hofu ya Mungu hakuna tena, anafanya vitu vya ajabu sana. Siku moja akiwa katika hoteli moja ametulia, anapata simu.
This is Prophet Joel,
Je, naongea na huyu ni Prophet Joel.
man of God.
Oh, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
So, man of God,
Anasema, mtumishi wa Mungu, nataka kuangalia ratiba zako Bwana James. Disemba hii 24 nitakuwa na tukio hapa kanisani kwangu. Askofu mmoja amemtongia simu.
we're looking around 20,
Kati ya tarehe 24 kuelekea tarehe 26 tunatamani ungelikuja kanisani kwetu.
24.
24th.
Hebu angalia ratiba zako, ambayo tarehe 24. Nadhani nitakuwa free, nitakuwa free. Hebu ngoja ni check.
Yeah.
Ndio, nitakuwa free, ratiba haijabana.
So much, in conference, and we've really, really seen
Asante sana. Tungetamani sana uje utuhudumie siku hiyo. Tumeandaa program nzuri na utakuwa sehemu ya programu hiyo.
bless us. So
Uje utubariki hichi ambacho Mungu amekupatia.
So we'll send you an invoice.
Kwanza nasema nitakutumia invoice yangu, tutawasiliana pale afu tutaangalia.
In the invoice,
I don't know, is it network problem?
Sijui kuna utatuingizia shilingi ngapi. Ngoja, naona kama network haishiki vizuri.
it is not a network,
So network mkuu ni hela nilotaja.
sir.
Oh, invoice.
Nimekutumia hiyo Katika
That invoice, 40 minutes, it's 20,000.
kwa dakika 40 nahitaji unipatie dola 20,000. Kwa dakika 15 pia.
Maybe
Yani matumizi ya dakika 15 utanipatia dola 15, dola 15,000.
Yeah, that
Dakika 20 dola 20,000. Kwa hiyo hivyo.
15 of my
Kwa kama nitatumika dakika 15 basi nadhani utaniandalia dola 15,000. Ingiza kwenye akaunti yangu alafu mimi nitaweza kufika.
provided.
Utaangalia unataka nitumike dakika ngapi? Jamaa akacheka kwanza.
warfare, not carnal.
Akanena na kwa lugha rika pasha kalara.
Maybe
Nini mkuu, kuna shida gani? Lakini pia uniandalie gari la kunitoa hotelini, hoteli nzuri ya kulala. Hiyo ni nje ya ile fedha.
It's not a problem, but I want to ask one thing.
Shida sio hiyo, milioni dola 20 naweza kupatia 20,000. Lakini nataka nikuulize, ni marehemu wangapi watainuka siku hiyo, watafufuka kwa hiyo milioni, kwa hiyo dola 20,000?
you ask him that.
Na wagonjwa wangapi pia watapona? Lakini pia siku hiyo natamani unipe listi pia, watu wenye magonjwa madogo madogo na makubwa.
Not
Listi itakuwa na mimi nipige hesabu ya listi nione kama kuna mlingano kati ya fedha naye kulipa kwa dakika 40 nini kinatokea.
20,000.
Yaani alikutana na mchungaji mmoja kauzu.
Abraham, Jacob life.
Yaani hivi leo Ibrahimu, Yakobo na Isaka wangelikuwa live.
They
Au ukiimba wanashuka hawa waliokufa wanakuja mbele yetu live.
God,
Bwana, kama inakuwa ngumu, sikiliza Mr.
James, to you in all humility, you are fake.
James, nikuthibitishie tu kwa hii, wewe ni fake, wewe ni mtumishi fake, una pretend huduma.
hello,
Yaani wewe ni muigizaji kama waigizaji wengine, haijalishi unamuimba Yesu.
with due respect,
Haina shida mtumishi wa Mungu, ni kwa maono yako na mtazamo wako.
for disturbing you on such a busy day.
We are going to sing ourselves.
Tutaimba wenyewe, tutaimba wenyewe, tutaimba tu wenyewe wachungaji. Kama kuimba ni hela kubwa kiasi hicho, haina shida, tutaimba wenyewe.
No problem.
Haina shida mheshimiwa, asante.
My God.
Mungu wangu. Ha, hey.
What you talk?
Anasemaje huyu?
God,
Wachungaji sinawajua.
when they don't feel afford me, they go come say I be fake.
Yaani nita mimi fake.
Try.
Acha naye huyo, njaa tu zinamsumbua. Hana hela.
Raise the people for a church.
Yaani mimi nainua watu wake wanamsifu Mungu kwenye kanisa lake, alafu ananiambia mimi fake. Hey.
Hey, Pastor, you remember say he won't see you today.
Alafu
Oh.
unajua takiwa tumuone mtu leo. Oh, nilikuwa nimeshasahau mcheck time.
They meet
Oh, hii si nitakiwa nikutane na pastor leo, pastor wa kanisa lake. Anyway.
beg. Can go?
No God.
Haya. Basi hata hivyo akawa ameenda kwenye mishe zake kuona kuonana na pastor wake.
Mr. James, I'm too big for the choir.
Mr. James, kuna mambo kadha wa kadha hajakaa sawa katika upande wa huyu ni mwalimu wa kwaya wa kanisa letu. Jamaa hapa ndipo anapofanya, yani ndio mtoto wa mahali hapa. Kwa hiyo sasa akiwa kama mwimbaji maarufu na aliko kuna kule, kuna zile assignment za kawaida za kanisani lazima shiriki. Sasa amekuja kushtakiwa kwa mchungaji kwamba jamaa husiki kabisa kwenye mambo yote.
Songs.
Interesting. But I hear that this is what happens every time you're reached out to lead a song.
Yaani kila unapoandaliwa kwa ajili ya kulead song unakuwa na sababu nyingi, mara ubishani na backups na vitu vingine.
Sing on
Kwa hiyo umekuwa ni ambaye ndio anatulostisha sana James, apatikane kwenye mazoezi, apatikane kwenye maombi.
On the singers he wants, he insists on the band, and he also insists on the sequence.
Yaani waimbaji wote walikuwa kwenye kwaya huwa anawasisitiza waingie kwenye bendi yake. Yaani hivyo yuko kibinafsi kwenye bendi yake, bendi yake, bendi ya kwaya ya kanisa, ajali Timu ya kusifu na kuabudu ya kanisani haijali.
Out of the city.
Hapana, sivyo bwana.
Calling is not restricted to your choir.
Bwana, mimi sikuitwa na Mungu nije kuimba kwaya yenu bwana. Ngoja James, ngoja, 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 usiende mbio.
An excuse for you not to show up.
Hiyo sio sababu ya kutokuonekana katikati ya wiki kwenye mafundisho. Kumbuka bado ni mtoto wa nyumba hii, lazima bado kuna vitu Mungu anataka ule.
I can't. How are you being fed in God's word and not in church?
Sir, that's what I'm saying. I'm usually in church.
Lakini ukweli ni huu mkuu, mimi nakuwa mara zote kanisani muda wote, mimi niko chachi, nashangaa tu tuhuma ambazo sizielewi zinaletwa hapa, lakini of course mimi niko hivyo.
I don't have a problem with you taking invitations.
Bwana Pastor anasema mimi sijisikii vibaya ambapo wakati unapata mialiko kwenye makanisa mengine. Sijisikii vibaya, ila natamani uwe mtu wa kuelewa kwamba wewe ni mtumishi.
So,
So the point is this, I literally have a very tight schedule.
Ukweli ni kwamba mheshimiwa mchungaji, nimekuwa na ratiba ngumu sana sasa hivi, lakini pamoja na yote bado najitahidi.
your new album, and you know I'll support you when it comes to your albums.
Anasema niko kwenye ratiba ngumu za uandaji wa albamu yangu, maana najua, lakini pamoja na yote, hebu jitahidi sana.
Doesn't know what you're doing, where your whereabouts. You have stopped being accountable. And I think that's how rebellion starts, James.
Nadhani huo ni uasi unapoanziaga siku zote, na mimi kama mchungaji siwezi kunyamaza, lazima nikwambie uasi unaanziaga maeneo kama hayo. Tafadhali sana.
Mind your business.
Mfanya mafata mambo yako bwana. Mbona unapenda kunituhumu kwa mchungaji tu? Basi unasikia hayo ndio maongezi yake.
James, I'm an itinerant minister myself.
James,
I travel the world.
mimi ni mtumishi wa Mungu, nimehudumu kwa muda mrefu, nimesafiri kwenda sehemu mbalimbali duniani.
Primary assignment,
Lakini lazima ukumbuke kwamba Mungu kabla hajakuita katika ulimwengu alikuita kwenu kwanza. Ni lazima ujue namna gani pale ulipozaliwa unapaika sawa.
giving attention to your local assembly. I like to tell you that your global calling should not make you stop serving in your local church.
Kama Mungu amekuita kuhudumia kanisa kubwa la ulimwengu, haikufanyi kuacha kuhudumia kanisa lako ulikotoka, wala kulidharau, wala kuona wale watu ni washamba. Unakosea sana Mr. James. Hebu jitahidi.
Then,
Jitahidi sana kufanya kwa kuwapendeza wenzio wa mahali pamoja.
hear me and hear me good.
Nadhani umenisikia na kunielewa vyema.
Shape.
Jitahidi sana na uyasikilize haya. Sasa wakati watumishi wa Mungu wanapokutuhumu na maneno mengi, hizo tuhuma haziishii tu kwa watumishi wa Mungu, kuzimu nao inakutuhumu kila dakika. Sasa ukijumlisha tuhuma za watumishi wa Mungu na tuhuma za kuzimu zikipelekwa katika ulimwengu wa roho, zinapata kibali cha hati ya mashtaka. Ukishashtakiwa na yeye haki na Mungu wake akaipiga muhuri, hapo ndipo mambo yanapoanza kubadilika. James amerudi analalamika, anasema mimi nashindwa kuelewa Pastor Moses ananifanyia nini mimi.
Was asking me funny questions.
Anza maswali ya kichekesho. Maswali ya kichekesho. Mtumishi wa Mungu anakuuliza maswali ya kichekesho.
Choir?
Eti siimbi kwaya, siimbi praise, siku hizi sijui nimekuwa kwaje, sijui na kiburi, sijui ndo nina uasi. Yaani sielewi. Mimi nimeitwa nitumikie, kuwa mtu mkubwa sasa hivi natakiwa nitumikie ulimwengu wote na tunatumika.
If I continue singing with those
Kama nitaendelea kuimba na vitoto vidogo vidogo, lini mimi nitakuwa maarufu? Vitoto vidogo vidogo.
it
Ni vipi anafanya kumshangaa? Yeah.
is months of ministry in the nations of the world.
Yesu, Yesu. Mimi nimeitwa kutumikia ulimwengu, sio kuimba tena kwenye vikanisa vidogo. Ambia sikiliza, Pastor Moses
Church every time. He only encourages you to
anavyokuita mara kwa mara kanisani, anajaribu kukutengeneza, kukufunda, kukutengeneza kuwa unastahili kuwa. Ujawa bado una safari kubwa ya kuendelea kuwa.
service when?
Unapaswa, hebu niambie kwanza mwenyewe, ni lini umeenda kufanya huduma kanisani?
Body to remain at his level, playing local champion. But that's not me.
James,
Hey, Vivi anasema James hapana. Kwa kweli James hapana. Please.
For
Mpenzi wake ama mchumba amekuwa akimsihi sana kwamba haya sio sawa.
to the numbers of people that are following me from the nations of the world.
Mimi watu wananifollow katika ulimwengu wote, wanakubali kazi anayofanya. Hivi kweli nitaanza kung'ang'ana na vikanisa?
becoming too full of yourself.
Ambaye usijidanganye nafsi yako. Please, usijidanganye nafsi yako.
That was the same place Pastor Moses found you. That
Umesahau mahali ambapo Pastor Moses alikutoa. Umesahau alipokuhudumia, alipokulea kwa maneno ya kiungu katika madhabahu yake alipewa na Bwana, mpaka leo umekuwa mtu maarufu, unasahau.
platform and recommended you, built you.
And now you can talk like this?
Unaweza kuongea hivi kwa ajili yake pamoja na yote mazuri aliyokufanyia.
But that doesn't mean that you must remain there.
Sasa kunisaidia, kunikuza, kwamba nifanye mimi nibaki tu pale pale nisipige hatua.
Left, right, talking better.
Nakwambia kitu, unakosea James. Hicho ni kiburi. Kiburi cha uzima, kiburi cha huduma.
Simply attend church. Officiate in the choir when you are around.
Ni vizuri uwe na adabu na heshima haswa kwa kwaya inayokuzunguka. Tumika, kuwa mtoto, endelea kubaki nyumbani mwa Bwana.
But it is not.
Sasa utakuwa mtu wa namna gani wewe? Hiyo ni hali ya uasi inakuingia na utajikuta umedondosha vyote.
It is not. It's not.
Okay, oh.
Okay, nimekuelewa James, nakujua James.
James. James.
All I know is that no man will kill my ministry.
Sawa, mimi najua mnaungana na huyo mtumishi wenu kuua huduma yangu. Hamtaua. Kiburi, kama vile kuna pazia la giza linakuwa linakaa mbele ya mtu, aoni wala asikii. Sawa sawa. Tunakuja kwa Lawrence. Lawrence mchana wake alikutana na James akamvunja sana moyo. Jamaa ndoto za uimbaji zikaisha. Alikaa ndani siku nzima toki. Mama yake mzazi akamfuata, mwanangu Lawrence, dia, una shida gani?
How are you?
Vipi hali yako?
Looking good. Have you eaten?
Unaonekana hauko sawa, haujala.
I'm fine.
Mama, niko sawa.
For the past 2 days, nothing.
Kwa siku mbili sasa. Uli, unywi.
Not eating. Can I hear you? What is the matter?
Nataka kujua shida nini mwanangu.
Mommy, I'm
Aka mama, hamna shida, I'm okay. Ni tatizo la muda tu litaisha. Mama anasema niko hapa mwanangu, niambie.
the great Mr.
Wow, the great one.
James, oh.
That
Anasema nimekutana na mwimbaji yule bwana James. Oh, yule mwimbaji mkubwa.
is now.
Ehe.
What?
Ikawaje? Ukamwimbia?
That
Anasema hizi amini nimemwimbia, wakaniambia kitu cha ajabu kwamba sauti yangu sio nzuri.
I don't have a
Yaani sina ndoto kabisa. Yaani mimi kwenye uimbaji napoteza muda. Mimi siwezi kuwa mwimbaji bora. Yaani mama acha tu.
thoughtful words I was speaking to
Yaani maneno yake yamenivunja moyo.
this.
Unaweza kuamini mama, ndoto zangu zimeishia hapo.
It's well.
Mama anasema mwanangu,
About all that he said. It's okay.
sahau yote aliyosema.
It's not who you are.
Huyo sio wewe, huyo anamjua yeye, ila mimi niliyekuzana kujua. You are the best singer, wewe ni mwimbaji bora. Sauti yako ni ya kiungu, ina mafuta ya kiungu.
I
Wewe umeitwa, nimekubeba mimi kwenye tumbo langu, ninajua niliyemzaa, sio hawa walimwengu wanaosema, ila wewe ni mtoto bora.
cause and cause a revival.
Mom,
Utaimba na utaamsha roho zilizozimia. Lakini hamna bana, yule mtu anajua uimbaji kwa akisema mimi siwezi, manake siwezi kweli.
nothing. Let's just
Yaani mama anasema hapana.
trying to be a mother and make me happy, but now it's not.
Mama ndo lango la kwanza la maisha ya mtu.
My dear,
Before baba yote, mama kwanza. Sasa haya ndo maneno mama anataka kumlisha mwanae na mengine yanayofanana na haya katika kukua kwake. Na haya ndo maneno yanimfanya mtu kuwa anavyotakiwa kuwa, haswa kwa mama anayejua kapewa jukumu la kulea mtoto aina gani. Mama anamwambia mwanangu, usiogope, wewe ni mwimbaji bora, hakuna wa kukuzuia.
God did not fast.
Mungu amekuita, ila tu wakati ukifika.
Sing that favor.
Hebu achana, hebu niimbie ule wimbo wako unaopendaga bwana. Mama yako mimi nataka nisikie, hata kama ulimwengu utakataa kusikia. Mama yako niko hapa, nitausikia na mimi nita like, nita comment. Niimbie bwana, imba bwana, mimi mama yako nataka nije upako, niimbie.
Yeah.
Niimbie.
Come on.
Come on. Ah, jamaa akajikuta anapata nguvu tena. Wapatikane wapi wa mama wa namna hii?
I'm your
Wasoita watoto mambwa, ng'ombe wewe, kichwa kaa babu yako. Mama anamtia moja, jamaa akaanza kuimba,
And it will cover me from now until the day
akapokea nguvu mpya tena ya kusonga mbele kwamba James sio Mungu, James ni mtu tu, iko siku mambo atakuwa. Leo James anafanya audition ya kutafuta waimbaji. Wameisha mabackup wamesepa.
My name is Ruby.
Naitwa Ruby. Mnapita mmoja mmoja hapo. Tafuta backup hakuna. Tashika mic tu huyu.
I mean, I want to sing. What's your name?
Unaitwa nani? Jennifer. Jennifer, hebu tuimbie.
Nimefurahi kukuona jamani, mtumishi wa Mungu umekuja kuimba, mfurahia mtumishi.
Oh my wall.
Sawa, tuimbie, tunataka tujue unafaa kuwa beka hapa ula.
Okay.
Okay.
I give you glory, Lord, and I as the
As what?
Thank you.
Asante, karibu tena.
lyrics are
Please, when you remember your lyrics, you can.
Ukikumbuka uimbaji wako uje.
It's okay, it's okay.
Okay brother, we nenda kalime mahindi.
repositioned.
No, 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 my sister.
Ah, wewe unatosha, nenda.
Thank you. Thank you. Thank you.
Asante.
It's okay.
We bro, asante.
Please, who is next? Please.
You are worthy.
There's nothing
Bro, ipi unaizungumzia? Hebu nenda.
I'm already tight.
You can go. Kazi ilikuwa ni kubwa kuwapata watu sahihi.
Mind-blowing thing.
See this guy.
Amazing.
Huyu vipi kidogo eh?
There is no one else like
Nini hiyo? Bishop. Umefundishwa na nani na Bishop Odebo?
It's
Edebo, ule mtumishi mkubwa ule, anaambia huyo huyo ndo amekufundisha kuimba.
your music.
Bishop anaambia Bishop. Kweli Bishop anatisha. Haya wewe nenda.
Ladder, ladder, eh. The Lord Jesus is my ladder. Follow the ladder, follow the ladder, follow the ladder to heaven.
No, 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 my sister.
Asante, hapana dada. Nenda. Ufai.
Thank you.
Asante. Kipindi kikapita Bishop.
Hug you.
Okay, imba.
Okay.
Mwisho wa siku hajapata hata mmoja.
Over 100 auditioneers.
Yaani katikati ya watu 100 hatujapata hata mtu mmoja ambaye anaweza kuimba.
Well, just one.
Hata mmoja.
Do you have to waste my time here?
Sio mnipotezea muda hapa jamani.
Eh?
Lakini wakati ananungunika ndipo sasa kakapita kapaka kuzimu. Ikishajua umepungukiwa nguvu ndo wakati wanaanza kukujia. Toa kapaka bwana, kanafuata nini hapo madhabahuni? Toa.
Come on. Sit over there at the entrance. Get
Kale kapaka kakapita.
it. Move. Get this.
Hello?
Alikuja dada mmoja ghafla tule paka amegeuka mtu, hawajajua wao. Ule paka ndo mtu.
No, no.
Kuna dada anasema nataka, mimi umeshachelewa dada. Tumeshamaliza sasa ni 12 kamili tumefunga.
Who's there?
Nani huyo?
Who's there?
Nani?
It's one of the auditioneers.
Mmoja kati ya wale watu wamekuja kwenye auditions.
Pardon.
Let
Na muda tu umeisha, mwambie aje tu. Muda lakini mwambie tu aje.
in.
Mwambie aje.
A chance, please.
Alikuwa ni Mokuku Sheshe, Queen of the River, malkia
Okay, come on.
wa bahari, ambaye huyu alipewa assignment, alikuwa anasimamia assignment ya James toka mwanzo. Sasa leo ni katika lango la miaka 30. Anataka aingilie hapa. Yuko mgeni atakuja katikati ya maisha yako na kuvuruga mpango mzima.
What state are you from?
Umetokea wapi? Anasema nimetokea River State.
States.
River.
Rivers.
River State.
Okay.
Okay.
The floor is yours.
Jukumu ni lako sasa, hebu flow tukusikie.
Time I think about you, every time I dream about you,
Akashusha songi. Si ni mchawi? Hata aimbeje utaona anaimba vizuri. Spirit.
every time the sun starts shining, every time the wind starts blowing, every time I feel your anointing, I start to smile. Let me take this time to say I love you. Let me take the time to say
Yeah. Tena naimba nyimbo za duniani kabisa.
I love you, Lord.
Wakati anaimba, jamaa akakamatwa na ile sauti ya kuzimu. Ghafla Akajikuta kwenye wakati mwingine kabisa. Naam. Bwana, kwa sababu tunaendelea mfululizo wa Prophet Suddenly, leo tuishie hapa katika episodi ya kwanza yenye lisali moja na dakika kadhaa. Tunakwenda katika sehemu ya pili ili tuvute pumzi kisha tuendelee.
Minister.
Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza katika Prophet Suddenly ya tatu, na hii ni sehemu ya kwanza, yani Prophet Suddenly season ya tatu, na hii hapa ni episode ya kwanza. Tunakwenda pia katika episode ya pili ili kufahamu zaidi. Kila episode moja na lisaa na kitu. Kwa hiyo tuko poa. Hem, twende tuone hatima ya James itakuwaje. Kuna vitu vingi vya kujifunza katika filamu hii. Naomba fuatana na mimi mwanzo mwisho. DJ Mafi The Real Voice. Karibu kanisani kwetu. Tupo Kigamboni Mwasonga. Ukifika tu ulizia kanisa la TRV kwa DJ Mafi, watakuleta mazima hapa. Tunamfurahia Bwana sana tu. Karibuni sana.